Kisha ile taaluma aliyokuwa nayo, anazungumza Kiswahili vizuri, anazungumza Kiingereza vizuri, anazungumza Kifaransa vizuri na anazungumza Kispaniola vizuri. Ukiweza kuona tu katika hizo taaluma, hiyo taaluma aliyokuwa nayo alioichota katika kisima cha mpira katika klabu ya Barcelona, ukajumlisha na uwezo wa kuitransform hiyo taaluma katika lugha hizo ambazo nimezitaja, utagundua wazi huyu ni mtu ambaye atatusaidia sana. Kumekuwa kuna challenge kubwa sana ya wachezaji wengi ambao wanatoka katika nchi tofauti tofauti waliokuwa kwenye vilabu vyetu kupata shida ya kupata taaluma sahihi, especially kwenye kuitranslate kilugha. Kama tunavyoelewa, tuna wachezaji wanaotoka Tanzania wanaweza kuzungumza Kiswahili, tuna wachezaji wanaotoka Ghana ambao wanatakiwa wazungumze Kiingereza, tuna wachezaji wanaotoka Congo ambao wanazungumza Kifaransa, na sasa tuna mchezaji anatoka Angola ambaye anazungumza Portuguese na Spanish. Kwa hiyo unaweza kuona hapo Cedric anaweza kukava hayo maeneo yote. Sio tu hivyo, Cedric Kaze kama nilivyosema, kisima anachokitoka cha La Masia kina taaluma kubwa sana, na moja katika eneo ambalo amekuwa akilifanyia kazi ni development ya wachezaji, kwa maana youth development. Na ukiona sisi tunahitaji zaidi walimu ambao wataitransform elimu ya mpira katika basic level, sio professional level. Professional level tunao wachache mno katika ligi yetu ya Tanzania. Lakini sasa tunapokwenda kwenye kuijenga timu yetu imara, tunahitaji mtu atakayeanzia kwenye level ya chini, ana uwezo, atakayekuwa na uwezo wa kuwajenga psychologically wachezaji wetu, atakayekuwa kama mzazi anaye act na sio professionals.
Okay.
Challenge kubwa imekuwa pia hawa walimu wakubwa wanapokuja wanaamini kabisa wachezaji wetu they have everything to be professionals. Hilo ndio tatizo ambalo limewakuta walimu wengi hapa. Kwa hiyo wanavyowatreat wachezaji ni kama professional ambao wanaojitambua katika uweledi mkubwa sana, kitu ambacho hapa kwetu bado hatujafikia level hiyo. Kwa hiyo tunamhitaji mtu kama Cedric Kaze. Ukiniuliza sifa zake nyingi, I'll take a day kukuelezea why Cedric Kaze.
Kwa hiyo tunategemea Yanga kama Barcelona hivi.
Barcelona.
Mpira wa kisasa tunahitaji tu transform kwenda hivyo, na mnaweza kuona how serious we are. Kuna watu wanaweza kuuliza kwa nini Krmpotick ameshinda mechi zote na tumemtoa. Tunachokitaka ni high level performance ya timu. Hatutaki kuwa overshadowed na matokeo ambayo yanakuja katika hali ambayo sisi wenyewe hatujafurahia. Investment tulioifanya wachezaji, tunataka tuone result out of them. Tunataka tuone good football, tunataka tuone teamwork, tunataka tuone mambo mengi, development ya wachezaji pia ambao ni wadogo katika klabu yetu, tunataka tuone wakikua. Hayo yote yanatufanya sisi tu mtu tunayempa majukumu atekeleze hayo majukumu yote.
Yaani sio kwamba tu mnataka alama tatu, lakini pia mnataka na pira la kueleweka.
Biriani.
Sio tu hivyo, na development ya wachezaji wetu. Kuna vijana wadogo wako pale.
Naam.
Ni
Tunataka tuone hao watu wakiprogress kwenye football career yao.
engineer, muda mfupi kocha anakuja mechi ya watani wa jadi.
Naam.
Ni kwa sababu hiyo au?
Naam.
Muda mfupi mna mechi na watani Simba.
Oktoba 18.
Ndio.
Ina maana ujio wa kocha toka Barcelona ni kwa sababu ya dabi hiyo?
Hapana, sisi tunaijenga timu yetu. Dabi ni sehemu ya mechi kubwa sana, na si ukweli kwamba hii wanasema hii ndio mechi kubwa katika msimu wowote wa ligi ambao tunao hapa Tanzania. Kwa hiyo hiyo mechi tunaipa heshima kubwa sana, lakini ikishapita hiyo tuna mechi nyingine 33 katika ligi. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana ya kuijenga timu yetu out of 33 games, tukiachilia mbali hiyo game moja. Kwa hiyo hatumleti kwa sababu ya mechi ya Simba, tunamleta kwa ajili ya development ya timu yetu.
Nikushukuru sana Engineer Hersi na niwatakie kila laheri katika kamati zenu hizo kumpata kocha huyo mpya na katika maandalizi na mchezo kuelekea dabi, mtupe burudani ya kutosha.
Asante sana. Inshallah. Nashukuru sana.